Asalamu alaykum. Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi pamoja na wageni wote. Aliposema nije nizungumze, nilikuwa sijui natakiwa niseme nini, lakini aliponiambia natakiwa nikukaribishe, angalau nikaja kwa kujiamini. Mheshimiwa Rais, mimi ni mfuatiliaji mkubwa sana wa uongozi wako kule Zanzibar. Mpaka siku ya jana nimeona umepita katika misikiti kupata ibada zaidi ya 100 tangu umeingia madarakani. Nikawa najaribisha kulinganisha kidogo na hali ilivyokuwa. Nikaona wengi na Waislamu wengi wanapata faraja sana unapokuwa unaungana nao katika misikiti mbalimbali ya Unguja na Pemba. Sasa hii ni faraja kubwa sana kwa kiongozi, na mara nyingi huwa mimi nina kipaji kikubwa cha kuangalia viongozi kutoka usoni, alafu natumia saikolojia kuwapima kwenye mioyo yao. Mheshimiwa Rais Mwinyi, hujawahi kuwa kiongozi msanii. Ulivyo usoni ndivyo ulivyo moyoni. Na hii ni bahati kubwa sana kwa Wazanzibari na ni bahati kubwa sana hata kwetu tunaopakana nao. Mungu mwema akubariki na kukujalia kila lililo la heri. Mimi na wenzangu kule Zanzibar nimemwandikia barua waziri wa TAMISEMI wa kwetu kumuomba wasiliane na waziri wa TAMISEMI wa Zanzibar kuwaruhusu wakuu wa mikoa wa mikoa mitano tufanye vikao vya ujirani mwema, na hasa katika nyakati hizi za kuelekea katika chaguzi, ili kuhakikisha mikoa yetu ya Tanga, Pwani, Dar es Salaam pamoja na Mjini Magharibi na mikoa yote inakuwa salama. Na falsafa hii ya ushirikiano umeiasisi wewe, lakini na sisi tunaendelea kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye na yeye anatamani kuona kukiwa kuna utulivu wa kisiasa na wa kiuongozi Tanzania bara na visiwani. Mwisho, hili lililofanyika leo, mimi nimekuja hapa kujifunza. Ni kweli sasa naitwa Abubakar. Wallahu akbar. Lakini nakwenda taratibu. Kuna wakati huwa nakwenda naagiza chakula, mtu ananiambia bwana unaitwa Abubakar. Basi nasema astaghfirullah. Naacha, nasema niko kwenye mfungo wa Ramadhani. Lakini mwisho hili lilofanyika hapa, amezungumza vizuri sana mzee wangu, kwa wote ambao Mungu amewajalia, kuna Waislamu wengi wana mahitaji. Naomba tuendelee kujitoa kadiri vitabu ambavyo vinatuelekeza, na hasa katika wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kusema haya, naomba kwa dhati Mheshimiwa Rais nikukaribishe na tuko tayari kusikia neno lako. Asante sana.